Basi tunasema sisi tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako, tunasema ni amani amani. Basi kama mbinguni. Lakini cha ajabu ni kwamba amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna, hakuna amani hiyo Mashariki ya Kati, hakuna amani hiyo basi mashariki mwa Kongo, hakuna amani hiyo basi mashariki mwa Ulaya. Mambo ni yente yente, mambo ni shende shende, nikimaanisha kwamba hakuna noma kama hiyo noma basi haujaianzisha wewe. Lakini ikumbukwe tu kwamba mpaka hivi ninavyozungumza kuna vita vinapigwa, vita vikubwa ambavyo hatujawahi kuvishuhudia kwa kipindi cha miaka isiyopungua 27 kama sio 30 mpaka hivi navyo zungumza. Vita hivi vinapigwa katika pande tatu, lakini kumbuka kwamba vita moja, operation kubwa kabisa kwa kufanywa tangu mwaka 1945 ilikuwa ni operation ya Bahamuti. Operation ya Bahamuti ni operation iliyofanywa na kikosi ama kikundi cha Wagner, wana muzika hawa, wana orchestro, kikosi ambacho kilikuwa kinasimamiwa na hayati Prigozhin. Lakini pia vile vile Bahamuti ndo sehemu ambayo ndo mapambano ambayo yalikuwa ni ya muda mrefu zaidi na yameondoka na watu wengi zaidi hapo Bahamuti kuanzia mwaka 2022 basi na mbili mpaka mwaka 2024. Lakini ikumbukwe ya kwamba mbali na hiyo the Battle of Bahamuti, sasa tumekuja kwenye mtanange mwingine mkubwa zaidi ambao unaendelea mpaka sasa, lakini nikikupa machache tu ambayo yanaendelea mpaka sasa, ufahamu tu kwamba Urusi amekula kichapo. Moja ya ghala kubwa sana ambayo ilikuwa inatumika kuhifadhi drones za kisasa zaidi aina ya Velone_2, basi lilipatwa kushambuliwa vibaya na Volodymyr Zelensky. Moja ya kauli ambayo alizungumza Donald Trump ya kwamba hahitaji msaada wowote wa drones kutoka upande wa Ukraine, kwa sababu itakumbukwa kama siku tatu zilizopita kiongozi wa Israeli, namzungumzia Benjamin Netanyahu, mzimu unaotembea, alisema ya kwamba alimpigia simu Zelensky na kuhitaji msaada wa drones ili aweze kuzitumia katika suala zima la vita. Lakini kauli kutoka kwa bwenyenye Donald Trump, mzungu huyu mwenye asili ya Ujerumani, alisema kwamba Marekani haiwezi kuhitaji msaada wowote kutoka upande wa Ukraine kwa sababu hakuna taifa duniani ambalo lina drones za kisasa zaidi kuizidi basi Marekani. Lakini utakumbuka kwamba vivyo hivyo taarifa zimetoka zikidai kwamba tangu vita vianze kati ya Marekani pamoja na Israeli, Myahudi wa michongo michongo, tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2026, mpaka hivi tunavyozungumza zimepita karibia wiki mbili, tunaingia wiki ya tatu sasa kwa vita hivi ambavyo watu wengi hawakutegemea kama vitakuwa vita vya muda mrefu zaidi. Maana tulifikiri vitakuwa ni vita vya muda mfupi kama ambavyo Marekani na Israeli walivyojidanganya kwamba wangemuua Ayatollah Khamenei basi vita vingeishia hapo hapo. Kumbe ndivyo sivyo ilivyo. Sasa nawakumbushe tu ya kwamba Irani imetumia karibia bilioni 61 dola za Kimarekani kwenye vita vyake. Irani imetumia dola bilioni 61 mpaka sasa kwa siku 16 tangu mtanange huo uanze. Utakumbuka ya kwamba Irani hashambulii tu peke yake Israeli, hapana, anashambulia pia na baadhi ya mataifa mengine ambayo ni washirika wa karibu wa Israeli. Nikizungumzia Katari inapigwa vizuri tu, nikizungumzia Saudi Arabia inapigwa vizuri tu, nikizungumzia pia Dubai ndo kabisa inapigwa karibia kila siku, nikizungumzia pia Uturuki alipata kucheza kichapo kama mara tatu, nikizungumzia upande wa Oman inapigwa vizuri tu, nikizungumzia pia upande wa Iraki huko ndiko hakufai kabisa, wanapigwa vizuri tu, nikizungumzia Bahraini na maeneo mengine. Kwa maana ni kwamba mwanaume ama kidume Irani haishambulii tu Israeli peke yake, anashambulia na mataifa mengine.
Ambayo ni washirika wa karibu mno basi wa taifa la Marekani ama Israeli. Lakini cha ajabu ni kwamba mataifa mengi ya Kiarabu yamejizuia kuishambulia moja kwa moja Irani kwa sababu wanajua kwamba wakiishambulia Irani huenda Marekani baadaye akawachia huo mtanange afu yeye akakaa pembeni. Kwa maana ni kwamba na Irani yeye anashambulia maslahi ya Marekani katika maeneo tofauti tofauti ukanda huo, lakini fahamike kwamba amekwisha kutangaza sasa hivi ameanza kushambulia mabenki na makampuni mbalimbali yanayojihusisha yanayoshirikiana ambayo yana ushirika wa karibu na Marekani hapo Mashariki ya Kati. Lakini nikukumbushe tu kwamba siku 4 ama 5 zilizopita Marekani alitangaza kwamba anapeleka vikosi vyake katika ukanda huo wa Bahari Nyekundu katika mlango wa Hormuz. Mlango wa Hormuz ndio mlango ambao unaamua hatima ya uchumi wa dunia kwa sasa, kwa sababu 20% ya mafuta basi hupita kwenye mlango huo wa Hormuz. Lakini pia kama ulikuwa ufahamu, nikukumbushe tu kwamba moja ya kisiwa cha Irani ama Kharg almaarufu kama Kharg kimepata kushambuliwa hivi majuzi na ndege za kivita za Marekani. Kisiwa hicho ndicho kinachoaminika kwamba 90% ya mafuta ya Irani husafishwa katika kisiwa hicho cha Kharg mpaka hivi ninavyozungumza. Lakini sawa kwamba Irani pia ameanza kutumia makombora yake ya masafa ya wastani. Nazungumzia makombora kama Sejjil limetumika, nimekuonyesha pichani hapo, na kombora pia kama la habari pia limetumika, nimekuonyesha pia hapo pichani. Lakini kama hiyo haitoshi, basi Marekani ametuma ndege yake kubwa kabisa inayobeba silaha mbalimbali za kivita na makombora ya kivita kubwa kabisa ya kivita alimaarufu kama B underscore 52H. Ndege hiyo imeonekana ikiambaambaa angani kuelekea ukanda huo wa Mashariki ya Kati. Kama itoshi, utakumbuka pia vile vile basi Marekani huyu huyu ametuma vikosi vyake vile karibia 5,000 kuelekea katika ukanda wa Mashariki ya Kati katika Bahari Nyekundu kuhakikisha kwamba mafuta na gesi inapita kwa asilimia kubwa. Utakumbuka pia vile vile bei ya gesi imepanda duniani kote, hususan barani Ulaya ambako kwa asilimia kubwa hutegemea gesi ya Urusi pamoja na gesi pia ya Katari. Lakini utakumbuka kwamba Katari inachangia 20% ya gesi kote barani Ulaya kama sio dunia kwa ujumla. Bado mambo ni yente yente, bado mambo ni shende shendai, nikimaanisha kama bado mambo ni magumu katika suala zima la vita mpaka hivi ninavyozungumza. Lakini nikukumbushe ya kwamba bado mambo ni fukuto na bado Mwajemi ameendelea kugawa kipigo mpaka hivi ninavyozungumza bila kuchoka. Na pia rais ama uongozi wa jeshi la mapinduzi, jeshi la ulinzi la Irani wametangaza basi kuweza kuruhusu meli kupita katika ukanda wa Bahari Nyekundu, lakini watakuwa wanalipa ushuru kwa kutumia sio dola ya Kimarekani bali watatumia pesa ya yuan. Nikukumbusha kwamba ukitaka Marekani adili na wewe ama apambane na wewe mpaka kufa, ukitaka Marekani akushughulikie vizuri sana ipasavyo, basi wewe jitahidi sana kugusa ama kutingisha dola yake. Kumbuka dola ya Marekani ndio roho ya Marekani, na mpango uliopo mkubwa tangu vita vya Urusi na Ukraine vianze ni mpango wa China, mpango wa Urusi, mpango wa Korea Kaskazini, mpango uliokuwepo wa Venezuela, mpango wa Irani, mpango wa mataifa mengi tu ambao ni washirika, ulikuwa ni kuhakikisha kwamba wanakuja na pesa yao mpya ili kuleta upinzani dhidi ya dola. Na dola ndio roho ya Marekani, dola ndio uchumi wa Marekani, dola ndio maisha ya Marekani. Ukitaka Marekani akuone wewe wa hovyo, ukitaka Marekani akufanye wewe kuwa adui wa kudumu, akutafute, akupelembe, basi jitahidi sana kuweza basi kuitingisha dola yake. Kumbuka mfumo uliopo mpaka sasa wa mafuta, iwe ni dhahabu, ni petro dola. Mafuta duniani hununuliwa, hupimwa, huuzwa kwa kutumia dola na sio pesa nyingine yoyote ile. Sasa Irani imesema kwamba wao kama wao kwa sasa wanatumia pesa ya China ambaye ni yuan, na mnunuaji mkubwa au mwathirika mkubwa wa vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati ni China pamoja na India, maana hawa ndio wanunuaji wakubwa wa mafuta katika ukanda huo. Lakini pia vile tukumbuka kwamba kuna gesi hapo inayotokea iende bara la Ulaya, kuna mafuta pia yanatakiwa yaende bara la Ulaya, lakini vita hivi vimesababisha uchumi kuyumba. Kama nilivyokuambia kwamba mpaka sasa Iran ametumia dola za Kimarekani bilioni 61. Vita ni uchumi, na hii Je, inawezekana au ni propaganda? Lakini utakumbuka kwamba taarifa ambayo pia zimetoka hapo majuzi ilikuwa ni taarifa juu ya kifo basi cha Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu ilisemekana kwamba amekufa kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na serikali ya Irani dhidi ya Israel. Lakini taarifa zinasema kwamba Benjamin Netanyahu alionekana kuanzia tarehe 12 na tarehe 13 aliweza kuonekana hadharani katika baadhi ya maeneo huko nchini Israeli yaliyokuwa yamekula kipigo kutoka upande basi wa Iran. Lakini Netanyahu hapo jana ameonekana live kabisa bila chenga akisema kwamba yeye ni mzima wa afya na bureli kabisa. Yani Netanyahu mzima wa afya, hajafa mpaka hivi ninavyozungumza, isipokuwa vyombo mbalimbali vya Mashariki ya Kati na baadhi ya peji kubwa kutoka upande wa taifa la Irani ziliweza kuripoti ya kwamba Netanyahu amekufa. Lakini pia jeshi la ulinzi la Irani limesema kwamba hata kama Netanyahu bado ni mzima, yupo hai, lakini wataendelea kumsaka kuhakikisha kwamba mpaka wanamuua. Jeshi la mapinduzi IRGC la ulinzi la Iran limesema kwamba hata kama Netanyahu bado yupo hai, basi wataendelea kumsaka mpaka waweze kumuua ama kulipa kisasi kwa sababu kiongozi wao mkubwa Khamenei aliuawa katika mazingira hayo hayo. Lakini pia itakumbukwa ya kwamba mpaka hivi ninavyozungumza Netanyahu imethibitika kwamba bado yupo hai, lakini pia artificial intelligence tunaita AI imefanya kazi yake, dunia ikawa imeingia katika mashaka na sintofahamu. Je, Netanyahu amekufa ama yupo hai? Lakini Netanyahu yupo bado salama salimin. Lakini nikukumbusha kwamba kama hiyo haitoshi, Israeli na chabangwa si kitoto. Mashambulizi yamekuwa makubwa mno ndani ya Israeli. Lakini pia kama haitoshi vile vile Marekani pia ameendelea kufanya mashambulizi makubwa ndani ya Iran. Itakumbukwa kwamba kauli aliyozungumza Trump amesema kwamba ameshambulia, alitoa amri ya kushambuliwa kwa kisiwa chenye hifadhi kubwa ya mafuta ya Iran cha Kharg. Lakini pia amesema kwamba yeye wakati mwingine huwa anajisikia furaha, anajisikia fahari kulipua ama kuipiga Iran, anajisikia furaha ama anajisikia fahari. Utakumbuka kwenye historia tunasema moja ya sifa kubwa za imperialism ni prestige, national prestige. Wakati mwingine mataifa kama Marekani huvamia mataifa mengine ili kuonyesha ubabe ama kuonyesha ukubwa wao, na sio kama labda wanakuwa na malengo mengine. Ilifahamika kwamba Trump amezungumza moja kwa moja, amesema kwamba yeye kama yeye hataki mazungumzo, na hii ni baada ya uongozi wa Irani kudai kwamba wanataka mazungumzo ama wako tayari kwa ajili ya mazungumzo, ila Trump amesema kwamba hawataki mazungumzo kwa sasa, isipokuwa wanahitaji ushindi mnono. Lakini je, Marekani na mshirika wake Benjamin Netanyahu wataweza kweli kushinda dhidi ya Irani? Je, Iran ataweza kuendelea kupambana mpaka mwisho? Yaani bado ni sintofahamu. Lakini baadhi ya mataifa makubwa, Umoja wa Ulaya pia umejizuia kuingia vitani moja kwa moja, kwa sababu pia kumbuka hali ya Ulaya kiuchumi ni mbaya kupita maelezo. Lakini pia Ulaya wamejifunza kutoka vita vya Urusi na Ukraine. Ulaya walikuwa wapo kimbelembele mno katika kuisaidia Ukraine, mwisho wa siku kikawalamba. Vivyo hivyo Umoja wa Ulaya umejitahidi kujizuia kuto kuingilia katika vita vya Marekani pamoja na Iran. Lakini nikukumbushe ya kwamba taifa la Irani ama Waajemi ni taifa lenye nguvu Mashariki ya Kati mpaka sasa, kama sio dunia kwa ujumla. Na nikukumbushe tu ya kwamba taifa hili ni taifa ambalo kulingana na historia halijawahi kushindwa vita hata siku moja. Hakuna mvamizi yoyote aliyewahi kuingia ndani ya serikali ya Irani enzi hizo Waajemi, basi aliweza kufanikiwa. Hakuna taifa ambalo liliweza kufanikiwa pale ambapo lilipovamia taifa la Irani. Kwa hiyo ni watu ambao wana historia nzuri sana katika swala zima la vita. Wako tayari angani, wako tayari pia baharini, wako tayari pia na nchi kavu. Hao ndio Waajemi wabishi wa kale ama wazee wa kale ambao wameamua kusimama kidete dhidi ya serikali ya Marekani. Kukumbushe pia kwamba mpaka hivi ninavyozungumza Marekani ametumia zaidi ya bilioni basi 20 za Kimarekani katika Ulimwengu wa kivita. Lakini pia nikukumbusha kwamba safari za ndege, biashara, makampuni wa Mashariki ya Kati kwa ujumla pamesimama na mabenki yameanza kufilisika, soko la hisa limeyumba, mafuta yamepanda juu, usalama hakuna, watu wamekwama. Yote haya ni kwa sababu basi ya kipigo ambacho Mwajemi amekuwa kikitoa dhidi ya washirika basi wa Marekani. Mambo ni bampa tu bampa, mambo ni ya moto na dawa ya moto siku zote basi huwa ni moto.